Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na suratu At-Tauba, leo tunaondokea aya nambari 123. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Qatilu alladhina, pambaneni na wale ambao yalunakum, walio karibu na nyinyi, minal kuffari, katika makafiri. Waliyajidu fikum, na wapate kutoka kwenu ghilda, wapate ugumu sana, shida. Waalamu, na mtambue ya kwamba anna Allaha ma'al muttaqina, kwamba Allah yuko pamoja na wenye kumuogopa yeye. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini kwa kufuata amri zake na kukataa makatazo yake, kukatazika na makatazo yake. Qatilu alladhina, piganeni na wale ambao yalunakum, wanaokukaribieni, minal kuffari, katika makafiri. Makafiri wako aina mbili, wapo wa karibu na wa mbali. Kwa hiyo anzeni na wale wa karibu yenu. Nyoka akiwa yuko ndani, basi kwanza umtoe, usiende kutafuta adui wa mbali wakati kwanza unaye adui wa karibu. Anza na huyu wa karibu. Katilu alladhina yalunakum, piganeni na wale ambao wako karibu yenu, minal kufari, katika makafiri, makafiri ambao wako karibu na nyinyi. Tena katika kupambana kwenu waliyajidu fikum, wapate makafiri hao kutoka kwenu ghilda, wapate ugumu, wapate shida sana kwenu, yani watieni shida kwelikweli. Waalamu, na mtambue ya kwamba mkiambiwa mupigane nao siogope, tambueni ya kwamba anna Allaha ma'al muttaqina, hakika Allah yuko pamoja na wenye kumuogopa, yaani atakusaidieni nyinyi. Amara Allahu ta'ala almu'minina, amewaamrisha Allah waumini. Amara Allahu ta'ala, ameamrisha Allah mtukufu almu'minina, amewaamrisha waumini bikitali, kupambana, man yujawiruhum, na wale walio jirani na wao, minal kuffari, katika makafiri, wale makafiri ambao wako jirani na nyinyi, wako karibu na nyinyi. Kwa nini Allah aamrishe kupambana na makafiri ambao majirani wako karibu? Lima yusabbibuna, kutokana na yale ambayo wanasababisha makafiri walio karibu. Yusabbibuna, wanasababisha, min khatarin ala almu'minina, wanasababisha hatari kubwa sana dhidi ya waumini. Waswahili wanasema fimbo ya mbali haiui nyoka. Sasa kafiri akiwa mbali afadhali kidogo, lakini akiwa yupo karibu, kwa maana huyu atakuwa anajua kila taratibu zako, atakuwa anajua njia zako, anajua wapi unapatikana, wapi pa kukufanyia, wapi akutege. Huyu ni adui mbaya sana. Kwa hiyo huyu ndo wa kuanza naye. Yule wa mbali kawaida hawezi kufanya kazi mpaka apate wa karibu. Kwa hiyo mnatakiwa nyinyi mukate mawasiliano yao walionayo baina ya makafiri wa mbali na wa karibu. Wa mbali, ili wewe akupige, lazima apate mawasiliano kutoka yule wa karibu yako, ampe data zote kwamba huyu yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, basi yule atakuwa rahisi kukupiga.
Huyu wa karibu ndiye anayekujua juu chini. Kwa hiyo Waislamu walitakiwa wapambane na hawa kwanza, lakini leo sisi tumepoteza mwelekeo, tunaanza kutafuta wa mbali, wa karibu tunawaacha. Kwa utaratibu huo hatuwezi kufika. Kwa hiyo pambaneni na wale makafiri, bikitali man yujawiruhum, kupambana na wale waliojirani na wao, minal kufari, katika makafiri. Kwa nini? Lima yusabbibuna min khatarin, kutokana na kile wanachokisababisha katika hatari kubwa, ala almu'minina, dhidi ya waumini, bisababi qurbihim, kwa sababu ya ule ukaribu wao na nyinyi, kwa sababu ya ukaribu wao na nyinyi. Hawa anzeni nao, watakusababisheni matatizo makubwa. Wa amarahum kadhalika, na pia Allah akawaamrisha vile vile waumini, an yudhhiru quwwata, wadhihirishe nguvu zao, wa shiddata, na mapigo yao au mateso yao, min ajli irhabihim, kwa sababu tu ya kuwatia kiwewe. Irhab, kuwatisha, waogope, wajue Waislamu wako vizuri. Wa amarahum kadhalika, akawaamrisha vile vile an yudhhiru quwwatan wa shidda, wadhihirishe Waislamu, kuwadhihirishia makafiri quwwa, nguvu. Siku zote kafiri akijua una nguvu, hapo kitachotokea ni irhaba, atakuogopa, atapata kiwewe. Kwa hiyo dhihirisha nguvu zako, wa shidda, na yale mateso yako dhihirisha, kibano, Waswahili wanasema kibano chako kwao. Min ajli irhabihim, fanya hivyo kwa sababu ya irhabihim, kuwatia kiwewe au kuwatisha, kuwaogopesha, kuwatia hofu. Lakini lengo jengine, wa daf'i sharrihim, na kujikinga na shari zao. We kwa mfano, si unaona kila siku kule Marekani au NATO na yule nani Mrusi na wenziwe, kila siku NATO atishia tu, tutaingia, tutaingia, japo wanaingia kinyemela, lakini kwa sababu wanajua kwamba Mrusi ana nguvu zake na anadhidhihirisha, wanajua anazo, wanaogopa kweli. Adui akishajua kwamba una nguvu, na leo duniani walijua hili, wanaisoma Qur'ani kwa faida zao, wanalijua kwamba kumbe ili uwe salama uwe na nguvu, na hizo nguvu ukishakuwa nazo, si kwamba ndo uwe nazo tu uzifiche, lazima uzionyeshe kwa watu wajue kwamba jamaa ana nguvu. Ndiyo maana katika dunia nchi za nje huko za wenzetu walizokuwa na maguvu yao, kila wanapotengeneza silaha zao, basi unasikia wanajaribu. Ile kujaribu manake wanaonyesha ulimwenguni kwamba tuna kitu hichi tumetoa. Sasa we jichanganye. Kuna yule bwana Kiduku kila siku ajaribu, sikujaribu tu, anaonyesha nguvu yake. Lengo ni irhabi, kuwatia kiwewe, kuwatisha maadui zake, lakini pia wadafi sharrihim, na kujikinga na shari zao, kwa sababu akijua una nguvu hawatakusogelea. Lakini ukiwa unazo, umekaa nazo tu, hazionekani, mtu ajua huna, naweza akakuvamia. Tena kitakachokutikana huko tena kitajulikana huko, kama ndo utashinda utashindwa, utajua wewe. Lakini Uislamu, Qur'ani, Allah ametuamrisha tuandae nguvu madhubuti, na lazima wazijue nguvu zetu. Lakini ziko wapi leo? Waaidu lahum mastata'tum min quwwa, si ndio? Waandalieni hao mastata'tum min quwwa, mnachokiweza katika nguvu. Sababu ya kufanya nini? Turhibuna bihi aduwallahi aduwakum wa aduwakum, ili kuwatia kiwewe maadui wa Allah na maadui zenu. Nguvu. Kwa hiyo na hapa nasema katilu alladhina yalunakum minal kuffari, piganeni, wapigeni wale mashafiri wa karibu yenu, waliyajidu fikum ghilda, na wapate kutoka kwenu ugumu, shida kali waipate kwenu, wajue kwamba wajamaa Moto wa kuotea mbali. Tena msiogope. Allah akasema waalamu anna Allaha ma'al muttaqina, Allah yuko nyuma yenu, yuko pamoja na nyinyi katika hilo. Kwa hiyo vile vile anasema akaamrisha an yudhhiru quwwatan wa shiddatan min ajli irhabihim, kwa ajili ya kuwatisha, wa daf'i sharrihim, na kujikinga na shari zao. Wana shari nyingi hao. Wallahu ta'ala, na Allah mtukufu, ma'al mu'minina, yuko pamoja kimsaada na waumini, almuttaqina, wenye kumuogopa yeye, yuko pamoja nao kivipi? Biaunihi wa ta'yidihi, biaunihi, kwa msaada wake, kuwapa msaada, wa ta'yidihi, na kuwatia nguvu. Wewe unachotakiwa ufuate tu taratibu, Allah atakuwa pamoja na wewe katika kukusaidia na kukupa sapota. Wa idha ma unzilat suratun, wakati panapoteremshwa sura. Wa idha, na wakati ma, pale ambapo unzilat suratun, inapoteremshwa sura, faminhum, wako miongoni mwa wanafiki, man yakulu, wanaosema kiishtihizai, kwa kejeli kabisa, ayyukum, nani katika nyinyi, zadathu, imemzidishia sura hii, hadhihi, hii sura hii, imana, imemzidishia imani nani? Yani sura ikishuka wanasema maneno haya kikejeli, nani aliyokuwa nyie, hebu yeye ndio Muhammad atakashushiwa sura, sura ndio mwenye jiona kaletewa sura. Ni nani katika nyinyi sura ile ushuka inamzidishia imani nani? Manake wao ikishuka sura haiwazidishii lolote. Kwa wanaulizana kistihzai, nani katika nyinyi ambaye inamzidishia imani hii sura iliyoshuka? Mwanafiki hao. Wa idha ma unzilat sura, wakati inapoteremshwa sura, faminhum, wako miongoni mwa wanafiki, man yakulu, wanaosema hivi, ayyukum, ni yupi kati yenu, zadathu, iliyomzidishia hadhihi, sura hii, imana, imemzidishia imani. Nani imani yake imeongezeka kwa sura hii? Allah akasema fa amma alladhina amanu, ama wale walioamini, fazadathum imanan, wao ikishuka sura inawazidishia imani. Na hichi ni kipimo cha kujipima we kweli ni muumini au si muumini. Muumini yeye inaposhuka sura, Allah anasema wa amma alladhina amanu, ama wale walioamini, fazadathum imana, wa ikishuka sura inawazidishia imani, tena wahum yastabshiruna, huku wakiwa ni wenye kufurahia, wanafurahia kabisa kushuka sura. Sasa hichi ni kipimo unatakiwa tujipime mimi na wewe. Muumini ikishuka sura imani kwake inaongezeka na anafurahia. Sasa je, mimi na wewe inaposhuka sura tunaongeza imani zetu, tunafurahia? Utasema kwani zinashuka? Na kwetu zinashuka. Ushukaji wa kwetu ni kupi? Ushukaji wa kwetu ni pale ambapo sura huijui, leo umeisomeshwa ukaijua, kwako imekuwa kama kwamba ndio imeshuka kwako siku ile. Sio, inafahamika vizuri? Haishuki ule ushukaji wa kutoka mbinguni, ile ushaisha, lakini ufahamu mpaka leo unashuka. Mpaka Saidina Ali karramallahu wajha aliulizwa siku moja, vipi ya Saidina Ali anaulizwa, fikum yanzilu alwahya fikum, kuna wahai pia na nyinyi nakushukieni? Akasema hapana, sisi tunasoma kitabu hichi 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 kinachokuja ndio tunachosoma. Wama hadhihi sahifa, labda na yaliyomo kwenye sahifa. Kuna sahifa inaitwa Sahifatu Ali, hiyo ilikuwa ipo Sahifa ambayo Ali ameandikiwa baadhi ya mambo ya sheria kama vile dia, mambo ya visasi, kwamba kisasi mtu afanyiwe vipi, tupo. Kwa hiyo akasema isipokuwa ni hii sahifa yaliyomo ndani ya sahifa hii, ambao ndani ya sahifa ikakunjuliwa ile sahifa ikakutikana yaliyomo mule ni mambo ya al-aql, mambo ya dia, sheria ya dia, kwamba mtu akifanya hivi afanywe hivi, akiua auliwe au atoe fidia. Fidia iko vipi kwa mujibu wa uaji aliyoua, ndiyo yaliyokuwemo mule.
Lakini ufahamu, akasema isipokuwa ufahamu, ufahamu kila siku twaletewa. Na we muumini unatakiwa ulijue hilo na ujipime. Unatakikana kila siku ufahamu ufanyeje, uje kwako. Ulivyokuwa ukiifahamu Qur'ani jana isiwe sawa sawa na leo, unavyoifahamu leo isiwe sawa sawa na kesho, kwa sababu walioamini wao zadatu, inaongezeka. Kwa hiyo imani yako iongezeke, na ikiongezeka imani mpaka ufahamu wako unatakiwa uzidi. Ukijiona wewe hauongezeki, hauzidi, si imani, si katika ujuaji wa kujua maneno ya Allah, si katika ujuaji wa kuyajua maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, una tatizo wa imani yako. Kaa vizuri, jitafute, una tatizo gani? Kwa sababu imani ina tabia yankusu wa yazid. Imani ina tabia ya kuongezeka, lakini pia ina tabia ya kupungua. Wakati gani inaongezeka? Yanzidu bitaa, imani huzidi pale mtu anapofanya taa. Kwa mfano, ndo kama umepata sura umesoma, ni taa, umejua, basi itaongezeka imani yako kama ni muumini kweli, na utafurahia kwa lile ambalo umelipata kwako. Yastabshirun, wanafurahia waumini. Kinyume chake, ukiwa wewe hauongezi chochote, si imani yako, si maalumati yako, si muumini. Na usiulize si muumini na kuwa nani. Unakuwa ukitoka muumini hapa nyuma kuna nani? Mnafiki. Wao ndio inaposhushwa aya, inaposhushwa sura haiwazidishi mpaka wanaulizana, nani katika nyie imezidisha kitu hii sura iliyoshuka kwa Muhamadi? Manake kwao haipi lolote kabisa, wala hawafurahii kushuka sura, bali wachukia, kwa sababu kwanza zinapokuja zinakuja kuwafedhehesha kwa yale yao ambayo mabaya wanayafanya, zinakuja kufedhehesha ubaya wao, mpaka wanajificha, wengine wanachomoka katika darasa kwa sababu wanakuwemo, wanachomoka. Maana najua sasa hivi hapa mara nitatajwa jina hapa. Kwa hiyo anaangalia hivi, anauliza sasa, jamani, inaonekana hapo? Ah, huonekani. Wanaulizana hapo huonekani, anachomoka pyu. Muislamu muumini lazima Qur'ani ikuzidishie imani. Innamal mu'minuna, Allah anasema hakika si vingi waumini wa kweli ni wale ambao idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, akitajwa Allah zinashtuka nyoyo zao. Lakini wa idha tuliyat alai ayatuhu, wanaposomewa aya zake zadatu imana, imani inaongezeka. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, na kwa Mola wao wanamtegemea. Allah akasema ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli. Kwa maana kinyume na hao ni waumini wa uongo uongo. Akataja watakayopata. Kwa nasema wa idha ma unzilat sura, wakati inapoteremshwa sura, faminhum, wako miongoni mwa wanafiki, man yakulu, wanaosema kwa kuulizana kwa kejeli, ayyukum, ni yupi katika nyinyi, zadathu, iliyomzidishia hadhihi sura hii imana, imani. Nani kazidi imani kwa sura iliyoshuka? Kwa maana hakuna. Lakini Allah anasema fa amma alladhina amanu, ama wale walioamini, fazadathum imana, wao sura inawazidishia imani, wa hum yastabshiruna, na wao wanafurahia, wanapongezana kabisa inaposhuka sura. Wa idha anzala Allahu suratan, Allah anaposhusha sura ala rasulihi, kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallama, faminal munafiqina, wapo miongoni mwa wanafiki, man yasalu mustahzian, wanauliza kwa istihzai, sakhiran, wakifanya kejeli kabisa, ayyukum zadathu hadhihi sura, yupi ambayo imemzidishia sura hii, annazila, hii sura iliyoshuka hii imemzidishia imanan, imani, bima jaa bihi Muhammadun, kwa haya aliyokuja na Muhammadi. Nani kapata imani kwetu katika nyinyi? Wa idha anzala Allahu sura, anapoteremsha Allah sura ala rasulihi, kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, famina almunafikina, wapo katika wanafiki, man yasalu mustahzia, wanauliza kwa istihzai, sakhiran, wakifanya kejeli, Ayyukum zadathu hadhihi, yupi ambayo imemzidishia hii sura nazila, hii sura iliyoshuka, imana, imemzidishia imani, bima jaa bi Muhammadu, kwa kile alichokuja nacho Mtume Muhammadi. Fa amma alladhina amanu billahi, ama wale ambao wanamuamini Allah, wasadaqu rasulahu, na wakamsadiki kumkubali mtume wake, wao fakad zadahum nuzulu sura, imewazidishia ule ushukaji wa sura, imanan ila imanihim, inawazidishia imani pamoja na imani zao walizonazo, zile walizonazo wanapata na ziada, zinaunganika pamoja. Inazidishia imanan ila imanihim, imana pamoja na imani zao sabiki walizokuwa nazo nyuma. Wahum masruruna, tena wakiwa ni wenye kufurahia, bima nazala min alwahyi, kwa kile kilichoshuka katika wahi. Kwa nini wafurahie? Wanafurahia lima fihi min manafiihim, kutokana kilichomo kuna manufaa yao katika sura zile aduniawia, tena zina manufaa yao ya kidunia, wal ukhrawia, na ya kiakhira pia. Kwa wanafurahia kwa sababu ndani ya sura kuna faida zao. Waumini wanajua kupata kuletwa sura, ndani ya sura mna faida ambazo watapata, faida zinazohusiana na dunia yao, lakini pia zinazohusiana na akhira yao, wanafurahia. Wa amma alladhina fi qulubihim maradhu, ama wale ambao katika akili zao kuna tatizo. Mi huwa nafasiri qulubihim kwa maana ya akili, sawa eh? Mkiona nakosea mtapita mpita vonyie. Wa amma alladhina fi qulubihim maradhu, ama wale ambao katika akili zao kuna tatizo, maana yake haziko sawasawa, chenge chenge. Hawa wanafiki eh? Hawa bwana wana tatizo katika akili zao hawa. Maana haiwezekani we una akili timamu kweli ukafanyia istihzai na maneno ya Mungu kweli kweli, huyo yuko sawasawa katika akili? Huyu maradhi si kwamba yako moyoni tu, akili yake bado ina tatizo. Kule katika Bakara Allah amesema fi qulubihim maradhu fazadahumullahu maradha, katika nyoyo zao au katika akili zao wana maradhi. Usiulize akili maradhi yake nini, uyajua maradhi ya akili? Maradhi ya akili manake ni wendawazimu. Fi qulubihim maradhu, ndani ya akili zao kuna maradhi, wana tatizo. Fazadahumullahu maradha, Allah anawazidishia. Walahum adhabun alim, au kama qala Allah. Afi qulubihim maradhu amirtabu, katika nyingine Allah sema hivi, katika akili zao kuna tatizo au katika nyoyo zao wana maradhi au ndio wanashaka tu na Mola wao. Kwa hiyo ama alladhina fi qulubi maradhu, ama wale ambao katika nyoyo zao, wewe umezoea kupita nyoyo zao, pita ulivyozoea. Wa ama alladhina fi qulubihim maradhu, ama wale ambao katika akili zao wana tatizo, fazadathum rijsa, wao aya sura zikishuka zinawazidishia rijsa, uchafu. Tena ila rijsihim, ila bimaana maa rijsihim, pamoja na uchafu wao waliokuwa nao. Walikuwa wachafu tokea zamani, ilipokuja sura basi wao badala ya kuwazidishia imani inawazidishia uchafu. Maana ilikuwa yeye tayari ameshakufuru, inakuja sura anakufuru tena. Kwa hiyo kufuru aliyokuwa nayo juu ya kufuru nyingine inaongezeka. Kwa hiyo ni rijsa ila rijsihim, ai rijsa maa rijsihim asabiq, wao inawazidishia rijsa, uchafu, ila rijsihim, pamoja na uchafu waliokuwa nao. Wamatu, na wanakufa, wahum kafiruna, wakiwa ni makafiri kabisa. Wama alladhina fi qulubi maradhu, ama kale ambao katika nyoyo zao kuna maradhi au katika akili zao kuna tatizo, fazadathum rijsa, wao sura zikishuka zinawazidishia uchafu, najsi, ila rijsihim, pamoja na najsi zao na uchafu wao waliokuwa nao. Wamatu, na wanakufa, wahum kafiruna, wakiwa ni makafiri. Wa amma almunafiquna, ama wanafiki, Fa inna nuzula alquran, hakika kushuka kwa Qur'ani, bima fihi, pamoja na yale yaliyomo na Qur'ani, min ahkami, kutokana na hukumu mbalimbali, wa qasasi, na visa mbalimbali, ikishuka wao yaziduhum maradha, inawazidishia maradhi, wa khabthan, na uchafu, bisababi takdhibihim, kwa sababu ya kukadhibisha kwao. Kukadhibisha nini? Bima yanzilu, kwa sababu ya kukadhibisha kwao. Bima yanzilu, kukikadhibisha kile kinachoshuka. Basi fayazdadu maradhu qulubihim, yanazidi maradhi nyoyoni mwao na akilini mwao, biziyadati nuzuli alqurani, kwa kuzidi kushuka. Kile inavyozidi kushuka Qurani na wao maradhi yanazidi zaidi. Kwa nini? Liannahum, kwa sababu wao, kullama nazala shay'un, kila kinaposhuka kitu, shaku, wao wanatia mashaka, bima fihi, wanatia mashaka na kilichomo ndani ya sura ile, wamatu ala alkufri, na wanakufa juu ya ukafiri wao. Wa ammal munafiquna, ama wanafiki, fa inna nuzula alquran, hakika kushuka kwa Qur'ani, bima fihi, kutokana na yale pamoja na yale yaliyomo ndani yake, min ahkami wa qasasi, miongoni mwa hukumu mbalimbali na visa mbalimbali, yaziduhum maradha, wao inawazidishia ugonjwa, wa khabthan, na uchafu. Kwa nini? Bisababi takdhibihim, kwa sababu ya kukadhibisha kwao, bima yanzilu, ule kinachoshuka, fayazdadu maradhu qulubuhum, kwa hiyo yanaongezeka maradhi ya nyoyo zao na akilini zao, biziyadati nuzuli alqurani, kwa kuongezeka kushuka Qurani. Kila Qurani ikiongezeka kushuka, ndivyo ambavyo uchafu kwa unaongezeka. Kwa nini? Liannahum kullama nazala shay'un, kwa sababu wao kila kinaposhuka kitu, shaku, wanatia shaka, wanafanya mashaka na Qur'ani na hiyo sura. Shaku, wanafanya mashaka, wanatia shaka, bima fihi, kuyafanyia shaka yaliyomo na sura hiyo. Wamatu ala alkufri, na wanakufa juu ya ukafiri. Awala yarauna, hivi hawaoni hawa wanafiki eh? Awala yarauna, hivi hawaoni, kwa maana hawajifunzi. Yarauna huna, kuona hapa inakusudiwa kujifunza, ni kuona kwa kujifunza. Unamwambia kijana wako mtizame fulani, si ndio? Wewe si hutaki kusoma, mtizame fulani, si unamuona yule? Sio kwamba hutaki amtizame, unataka amwangalie kwa kujifunza, kwamba kuna mtu labda hakutaka kusoma, sasa amekuwa na maisha mabovu sana. Unamwambia wa kwako, mtizame fulani, au humuoni yule? Sasa na Allah anasema hivi, awala yarauna, hivi hawaoni? Manake hawajifunzi hawa kwa wanayoyaona. Hawaoni vipi? Annahum, ya kwamba wao wanafiki, yuftanuna, wanatahiniwa, fi kulli amin marrata, kila mwaka Allah anawatahini kwa kuwaleta mtihani mara moja, kwa kuwakashifu siri zao, au marratain, au mara mbili kwa mwaka. Hawalioni hilo? We unafanya kitu uovu, halafu Allah hakufichi na unafiki. Kuna siku anakufichua tu. Kila mwaka Allah anafichua siri zao mara moja au mara mbili. Thumma la yatubuna, kisha hawaachi jamani, hawatubii, manake hawaachi, bado wanaendelea na hila zao zile zile za kufanya hila, kutaka kuibirua dini hii. Wala hum yadhakkaruna. Sawa, tuseme mathalan wasitubie haya, basi atakukumbuka wasikumbuke kweli kwamba hivi tufanyavyo sivyo, angalau warudi nyuma, maana wanakashifiwa siku zote. Allah ameweka ahadi, ameweka ahadi akasema, alif lam mim, ahasiba nnasu an yutraku an yakulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi wanadhani watu wataachiwa tu na Allah waseme tuomeamini sie Waislamu sie, halafu Allah asiwatahini?
Sema kad fatanna alladhina min qabli, tuliwatahini wale waliosema tumeamini katika waliopita huko nyuma. Na lengo la kutahini nini? Fala ya'lamanna Allahu sadiqina, Ili awatambulishe Allah wale waliokuwa wako kwelini, wenye waumini wa kweli wajulikane. Wala ya'lamanna alkadhibina, na pia watambulike, sio awajue yeye, anawajua, lakini awatambulishe kwa wale wenzi wao wajue kwamba kumbe huyu si mwenzetu. Yatatokea tu mafongofongo fulani mtu atafanya, basi hiyo ahadi ya Allah. Anasema lazima nyinyi mnatakiwa tu msifanye shida, tulieni kabisa, fuateni taratibu. Lazima Allah atawabainisha tu, yumayamiza liyamiza alkhabitha min at-tayyib. Lazima Allah ipo siku atatofautisha, atawabainisha alkhabitha min at-tayyib, wale waliokuwa wabaya makhabithi kutokana na waliokuwa wazuri, waliokuwa wema. Kwa hiyo Allah huleta mitihani mbalimbali wakajulikana hawa. Amezungumza Allah alama tele za kuwajua hawa, na Mtume pia sallallahu alaihi wasallam pia akatuzungumzia baadhi ya alama na yeye za kuwajua hawa. Na pia Allah akasema wala taarifannahum, utawajua hawa fi lahni alqauli, kwenye utelezaji wa maneno yao. Kwenye lahni alqauli ni makosa katika kuongea. Utamkuta mtu ataongea maneno, utajiuliza huyu vipi? Ujue ndio unabainishiwa hiyo, na yeye hapo ndo kaadhirika. Muislamu atatamka maneno, waweza jiuliza huyu Muislamu kweli? Mbona ana mashaka na Mungu wake? Mbona ana mashaka na dini yake? Si bure Allah amepitisha kile alichoahidi kwamba hawaachi tu wakasema wakajinata tumeamini sisi ni Waislamu, watu wakaona wako pamoja. Lazima alete kitu ili watafautishke, mawahabithi wajulikane, wanafiki wajulikane. Kwa hiyo wanakashifiwa kila mwaka mara moja au mara mbili. Hawalioni hilo, basi hawatubii. Hata kutubia sawa, wasitubie, hata kukumbuka, wala hum yadhakkaruna, hata kukumbuka kwamba jamani tunafanya sivyo kweli. Hana aibu mtu. Mnafiki akosa aibu, kwa sababu mwenye aibu akishaweza kutambulika anarudi nyuma, lakini mnafiki haachi mpaka kiyama kitasimama, kwa sababu kakosa aibu. Na aibu hii kaikosa ni kwa sababu fi qulubihim maradhu, akili yake haiko sawa. Haiwezekani mtu mwenye akili sawa akashindane na Mola wake aliyemuumba, tena yeye akijionyesha kwamba yeye ni mtu ambaye ajitambua. Maanake mpaka ametamka shahada akaingia kwenye nyumba ya Waislamu, yani kwenye dini nakusudia, huyu yaonyesha kwamba amejitambua. Yani baada ya kuwa kajitambua, halafu afanya vita yeye na Mola wake. Hii ni tatizo linalotokana na tatizo la kiakili. Akili ikawa na matatizo, basi na moyo ukaharibika, kwa sababu Mtume anasema innal quluba latasadda kama yatasadda alhadid, hakika nyoyo hufanya kutu kama kinavyofanya kutu chuma. Yani unapofanya ovu moyo wako unaingia kidoa cheusi pap, ukiendelea kinaongezeka chengine mpaka inafika pahala moyo hauonekani tena. Hapo ndio khatama Allahu ala qulubihim, Allah anapiga muhuri. Ukishapigwa muhuri hapo tena hurudi tena, shaka hurudi tena. Si ndio kawaida? Hata duniani shekhe, ulikuwa unafuatilia jambo ukafika pahala mpaka ukatiliwa muhuri, ulikuwa unaomba visa kwa mfano, umegongewa tena, kuna nini? Si ushakubaliwa kwamba wewe basi ni mtu wa pahala fulani. Kwa hiyo Allah afika pahala kwa ile kila siku unaongeza kidoa, unaongeza weusi, unaongeza weusi, anagonga muhuri kwenye moyo wako. Maanake sasa ule ulikotaka, haya ndo basi nenda huko huko.
Awala yarauna, hivi hawaoni hawa, hawazingatii, annahum, ya kwamba wao, yuftanuna, wanatahiniwa, fi kulli amin, kila mwaka, marratan, utakuja mtihani mara hiyo moja, au marrataini, au mara mbili kwa mwaka. Thumma la yatubuna, yote hiyo Allah haifanya ili watubie, lakini thumma la yatubuna, kisha hawatubii, kwa maana hawarejei kwa Mola wao, wala hum yadhakkaruna, hata kukumbuka hawakumbuki. Awala yandhuru almunafiquna, hivi hawaangalii wanafiki, mu'tabirina, uangaliaji wa kuzingatia, bibtilai llahi, kutokana na matihani ya Allah kuwajaribu wao, lahum wao. Mitihani vipi? Bikashfi halihim, kwa kuwaeka wazi hali zao, wa fadhi nifaqihim, na kufedhehesha unafiki wao. Kulla sanatin marratan, kila mwaka anawafedhehesha aidha mara moja au marrataini au mara mbili. Thumma maa ilmihim, kisha pamoja na kujua kwao, bi anna Allaha taala, kwamba Allah mtukufu huwa failu dhalika, ndiye aliyelifanya hilo la kuwafedhehesha bihim kwao. La yatubuna ilaihi, hawarejei kwake, hawatubii kwake, min kufrihim, wakatoka kwenye kufuru zao. Wala yakliuna, wala hawang'oki, kwa maana hawaachi, annifaqihim, hawang'oki kwenye ule unafiki wao. Wala hum yatadhakkaruna, wala wao hawakumbuki, ma halla bihim, kile kilichowapata wao, wa annahu min Allah, na wakajua kwamba kilichowapata kimewapata kinatoka kwa Allah, kwa sababu ya kumkera Allah subhanahu wa ta'ala. Hawakumbuki. Kwa nini hawakumbuki? Awala yarauna, hawaoni, kwa maana hawakumbuki. Awala yandhuru almunafiqun, hivi hawaangalii wanafiki, mu'tabirina, hali ya kuzingatia, ibtila Allah, kuzingatia mitihani ya Allah, lahum, kwao, bikashfi halihim, kwa kule kuwaekea wazi hali zao, wa fadhi nifaqihim, na kufedhehesha unafiki wao, kula sanatin marrata, kila mwaka mara moja, au marratain, au mara mbili. Thumma ma ilmihim, kisha pamoja na kujua kwao kwamba wanajua bi anna Allaha taala, ya kwamba Allah mtukufu huwa failu dhalika bihim, ndiye aliyelifanya hilo kwao. La yatubuna ilaihi, hawarejei, hawatubii kwake, min kufrihim, wakaacha kufuru zao, hawafanyi hivyo. Wala yakliuna an nifaqihim, wala hawang'oki, hawaachi unafiki wao. Wala hum yatadhakkaruna, wala hawakumbuki bima halla bihim, kilichowapata wao, wa annahu min Allah, na kwamba kujua kwamba kile kimetoka kwa Allah, hawakumbuki hilo. Wa idha ma unzilat suratun, pamoja na kukashifiwa wanakokashifiwa, lakini inaposhuka sura wanaingia mle kwenye darsa za Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanafedheheshwa. Lakini wa idha ma unzilat suratun, wakati inaposhuka sura ikaanza kutajataja habari zao, ndio inawakashifu sasa. Nadhara ba'dhuhum ila ba'dhi, wanaangaliana wao kwao, maana wajuana, wanabonyezana vipi. Nadhara ba'dhuhum ila ba'd, wanaangaliana wao kwa wao, wajuana wenye wao, wanaangaliana halafu wanaulizana, hal yarakum min ahadi, akuoneni yoyote hapa? Hapa tukitoka tutaonekana au vipi? Maana yake sasa hivi atatajwa mtu kwa jina hapa, si wanajua kwamba sura inakashifu? Fanya maskhara hapa, mtu atatajwa hapa. Sasa sura ishakuwa ina tayari inasomwa hiyo, tufanyeje sasa? Wanataka njia kukimbia ili pakija pakitokezea kutajwa mtu au vipi? Hayupo, lakini achomokaje? Wanaangaliana, je, Wanatuona waumini. Akiambiwa bwana huonekani, shi kaondoka. Nadhara ba'dhuhum ila ba'dhi, wanaangaliana wao kwa wao, hal yarakum min ahadi, je, yuko yoyote jamani katika waumini anayekuoneni hapa? Wakiona hatuonekani, thumma nsarafu, kisha hao wanaondoka zao. Allah anasema sarafa Allahu qulubahum, Allah atazigeuza nyoyo zao. Osi wanageuka, wanaondoka kwenye darsa, wanakimbia sura, basi Allah ataziondosha nyoyo zao kabisa kwenye haki. Sarafa Allahu qulubahum. Hii ni jumlatun duaia, eh? Ni sentensi iliyokuja kama ya dua, lakini ni dua ya kuwaombea mabaya. Wao wajifanya punguani, wakimbia, si ndio? Allah asema mimi atazigeuza nyoyo zao, aziondoshe kabisa nyoyo zao kwenye haki, iwe wao na haki mashariki na magharibi. Kwani wampata nani? Wao wanaona wanampata Allah. Ndio kule kwa akili zao Allah anasema yukhadi'una Allaha walladhina amanu, eti wanavyofikiria wanamdanganya Allah, wanamkhadaa Allah na waumini. Kumbe uhalisia ni kwamba wama yakhdauna illa anfusahum, hawana wamdanganyaye isipokuwa wanajidanganya wenyewe. Wahum la walakin la yashurun, lakini hawajui maskini. Kwa hiyo wao wanakimbia haki, Allah anasema nyoyo zao ataziondosha kabisa kwenye haki zisielekee, kwa sababu Allah anapoziondosha nyoyo zao kwenye haki, Allah hana hasara. Wewe ukikaa kwenye haki Allah hafaidiki, na ukiondoka kwenye haki wala hana hasara. Ukikaa kwenye haki faida ni ya kwako mwenyewe, ukiondoka kwenye haki hasara ni kwako mwenyewe. Kwa hiyo atawapeleka kwenye upotovu huko kwa wasikubali haki mpaka kiyama, halafu siku akakutane akawachome moto tena, fi darkil asfali minan nar, na watakuja kujuta. Sarafa Allahu qulubahum, atazigeuza Allah nyoyo zao kwenye haki. Kwa nini? Biannahum qaumun la yafqahun, kwa sababu wanafiki ni watu wasioelewa, hawafahamu. Yafqahun, fakiha ni kufahamu. Bwana, katika mtu mgumu kuelewa mnafiki, kwa sababu ukitaka kujua kwamba kweli haelewi si rahisi vo. Ni watu ambao wanabidii kuingia madarasani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, si ndio? Na kwa zama zetu hizi madarasa yanayosomeshwa mote wanakuja na wanaingia. Sasa haielekei kwamba uikae pahala panaposomwa maneno ya Allah ambayo yanamuelekeza mtu kwenye kheri, halafu wewe usielekee kwenye hiyo kheri. Maana yake ni kwamba nini? Uelewi. Lakini wenye kuelewa, hata kama alitoka huko, alitoka na msimamo wake wa upotovu, basi naam, siku akipata ukweli, akijua maneno ya Allah yasema hivi na yasema tofauti na afanyavyo yeye, basi yeye anaacha, anafuata, kwa sababu kaelewa. Lakini wanafiki, soma utakaposoma, wamegeuka wale watu wa Nabii Musa alayhi salam waliomwambia Musa, mahma ta'tina bihi min ayatin litasharana biha ma nahnu laka bimuminina. Musa, hata ukituletea miujiza gani, hata ukituletea aya gani, usihangaike bure, tunakwambia eti utuletee miujiza, utusome aya nyingi, litasharana biha, ili utoroke tukuone, ah, we mkweli, tunakukatia bwana. Fama nahnu laka bi, si hatukuamini bwana, usipate tabu bure, kwa sababu hawaelewi hata ukiwasomea vipi. We utasoma aya ya Mungu, ye anaona hiyo aya umemsomea yeye kusudi. Si mfano kama hapa tunasoma, tuko darasani, eh? Tuko kwa mujibu wa mlolongo wa aya zinavyokwenda. Basi yeye zikisoma, sisi zinasoma hizi, ajua huyu bwana anasoma hizi kwa kuwa alisomea mie kusudi. Kumbe tuko kwenye selebasi yetu, ndio utaratibu leo tumefika kusoma aya hizo. Na hivyo hivyo utakapokaa kuzungumza, ukizungumza aya ajua huyu anaambia mie huyu, sasa jifanya yeye ndio munini, subiri, anafanya chuki. Ndio ile Allah kasema, yahsabuna kulla sayhatin alaihim humul aduu fahdharuhum qatalahumullahu anna yufakun.
Wanafiki yahsabuna kulla sayhatin alayhi, wanadhania kila ukelele upigwao wapigiwa wao. Humul adu, Allah sema hao ni maadui, fahdharuhum, chukueni tahadhari na hao. Anna yufakuna, wapi wanaelekezwa watu kama hao. Wa idha ma unzilat suratun, wakati inapoteremshwa sura, nadhara ba'dhuhum, wanaangaliana baadhi yao, ila baadhi, kuwaangalia wengine, halafu wanaulizana, hal yarakum min ahadi, kuna yoyote anayekuoneni? Wakiona hatuonekani, thumma nsarafu, kisha hao wanapenya wanaondoka. Sarafa Allahu qulubahum, atazigeuza Allah nyoyo zao kwenye haki. Kwa nini? Biannahum qaumun la yafqahun, kwa sababu ni watu ambao hawafahamu, hawaelewi kabisa. Wa idha anzala Allahu sura, Allah anapoteremsha sura, ala rasuli, kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, fiha, ndani ya sura hiyo ikawa kuna dhikru ahwali almunafikina, kukatajwa hali za wanafiki. Nadhara baadhu almunafikina, wanaangaliana baadhi ya wanafiki, ila baadhi, kuwaangalia wengine, qailina, hali ya kusema, hal yarakum ahadu, je, kuna yoyote ya kuoneni katika waumini? Fa in lam yarahum ahadu, ikiwa hawaonekani na yoyote, insarafu anil majlis, wanaondoka kwenye kile kikao cha zile sura inaposomwa. Ala, zindukeni nyi, sarafa Allahu qulubahum, azigeuze Allah nyoyo zao, anil hidaya, azigeuze kutoka kwenye uongofu, wal khair, na kwenye khairi zitoke huko. Wa khadhalahum, halafu awaache mkono kabisa. Kwa nini? Biannahum qaumun la yafhamuna, kwa sababu ni watu wasioelewa. Wa idha anzala Allahu suratan ala rasulihi, anapoteremsha Allah sura kwa mtume wake, fiha dhikru ahwali lmunafiqina, ndani ya sura hiyo kukatajwa hali za wanafiki. Nadhara baadhi lmunafikina, wanaangaliana baadhi ya wanafiki, ila baadhi, kuwaangalia wengine, qailina, hali ya kusema, hali yarakum ahadu, wanaulizana kuna yoyote jamani anakuoneni? Fa in lam yarahum ahadu, ikiwa hakuna anayewaona, insarafu ani majlisi, wanaondoka kwenye kile kikao walichokaa. Ala, sindukeni Waislamu, sarafa Allahu qulubahum, azigeuze Allah nyoyo zao, anil hidaya, kwenye uongofu, wal khair, na kwenye kheri, wa khadhalahum, na awache mkono, biannahum qaumun la yafahamuna, kwa sababu ni watu wasiofahamu hata ukiwafahamisha. Lakad jaakum rasulun, kwa hakika amekujieni mtume, min anfusikum, wa jinsia yenu, atokana na nyinyi wenyewe, ni binadamu mwenzenu, anakula kama mnavyokula, anakunywa kama mnavyokunywa, anakwenda kujisaidia kama mnavyojisaidia, haja kubwa na ndogo. Ni min anfusikum, hamna sababu hapo. Mungeletewa mtume ambaye si katika jinsia yenu, mngesema nyie, lakini sisi bwana tumeletewa malaika kwa mfano, si ndio? Tutaweza wapi malaika hali si mpaka tukatafute mapembe sijui na hivi nyumbani hakuja kaa sawa, unadaiwa na hivi na hivi, si ndio? Lakini yeye adaiwa kama udaiwavyo, pengine zaidi. Manake zile shida zile, maana sisi leo Waislamu tuna unafiki wetu, hataki kufuata dini, twasingizia maisha, twasingizia maisha, maisha magumu. Wallahi thumma wallah, hakuna watu wenye maisha mazuri kuliko sisi ukilinganisha na masahaba radhiallahu anhu. Walikuwa na maisha magumu sana. Abu Huraira kwa mfano radhiallahu anhu anasema alikuwa siku nyingine anadondoka pale kutoka kwenye membari ya Mtume sallam mpaka kufikia kwenye nyumba pale alikuwa anadondoka kwa njaa, yani au mwana njaa mpaka aanguka njiani, watu wamkuta kalala njiani, wanamwekea mguu, kwa sababu walikuwa wana tabia, wanajua kwamba mtu anaanguka chizi, akianguka basi walikuwa wanamwekea mguu hapa, wanajua huyu chizi, kumbe maskini njaa imemwangusha. Wewe ushawahi kupata njaa kama hiyo? Unakula milo mitatu siku zote shekhe, sasa hivi umekula hapa, unaona simalizi tu, ndio ukaongeze wewe, alafu unasingizia maisha magumu. Hutaki tu kuufuata Uislamu wewe, huna maisha magumu hayo.
Kabisa huna, na mie pia sina. Kuna masahaba wa Mtume wale walioitwa Ahlusufa, mtu ana nguo moja tu, sijui tunaita nini, msuli, wengine waita seruni, si ndio? Msuli ambao akisema ajifunge huku juu, ile kufunga hivi, si ndio? Kinamfika mapajani hapa, kwa hajafanya kitu, basi anajifunga huku tu basi, huku juu yuko kama alivyozaliwa. Wewe una shida gani? Una nguo mpaka pa kuzifanya huna, na bado waona huna nguo. Ukija huyo kigezo chetu mwenyewe ambaye ni Mtume alikuwa akaana njaa nyumbani kwake, asema mama Aisha, yapita wiki mwezi, siku nyingine hakujafuka moshi, kwa maana hakujapikwa. Aulizwa mlikuwa mwaishi? Sema tunaishi kwa vyeusi viwili. Vyeusi nini? Sema maji, tende. Mtu anamungunya mungunya tende, ina usukari ile. Kawaida ukila sukari upate angalau nguvu ya kunywa maji. Maisha wanasema yakosa Mheshimiwa Rais Samia, maisha yaendelee. Waliishi hivyo. Ikra'u tarikha, tuisome jamani historia. Ukisoma historia utajiona kwamba kumbe we tajiri mkubwa kweli kweli, alafu unasingizia maisha magumu. Kwa hiyo huwezi kufanya dini wewe, huwezi kuifuata kwa sababu maisha magumu. Una maisha magumu gani wewe? Lakad jaakum rasulu min anfusikum, kwa hakika amekujieni mtume ambaye min anfusikum, atokana na nafsi zenu, ni binadamu mwenzenu. Tena mlivyobahatika. Azizun alaihi, kinamsumbua sana kwake, maanitum, yale yanayokusumbueni. Hiyo bahati mmepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tungekuwa ni duniani tungesema mmepewa kiongozi anayejali nini? Shida zenu. Ndio maana yake. Mwanifahamu? Sasa huyu mtume aliyoletwa, mlioletewa, azizun alaihi, yanamuuma sana yeye, ma anitum, yale yanayokusumbua. Yani akijua kwamba muumini wake kuna jambo la msumbua, ye halali, usingizi hapati, namsumbua sana. Mpate nini tena? Harisun alaikum, tena anapupa sana la kukuelekezeni kwenye usalama wenu. Yani hapendi kabisa kumuona mtu anakwenda njia sio, akijua kwamba kule atakwenda kuangamia. Harisun alaikum, yani anapupa sana juu yenu la kukuelekezeni njia sahihi mukapate salama. Tena bilmu'minina, kwa waumini, raufu, ni mpole sana. Bilmu'minina, kwa waumini, raufu, ni mpole sana. Tena rahim, ana rehma, ana huruma sana kwa waumini. Naja tena kwa mazingira yetu tulionayo, unaambiwa bwana, mmepata rais anayejali nini? Shida zenu. Tena kwa raia wake mpole sana, tena anawahurumia sana. Hasa we kiongozi walondo wampiga vita kweli? Eti jamani, ndio kile tukipita fi kulubihi, sio nyoyoni, akili zao hawa chenge, akili zao zina tope. Haielekei mtu kama huyo umpige vita na usikubali kumfata, umtafutie mashaka siku zote. Mtu ambaye atokana na wewe mwenyewe, tena anakuhurumia sana, ukipata shida au mia halali, anahakikisha kakutatulia tatizo lako linalokusumbua. Kwa waumini raufu, ndio sifa ya muumini jamani, eh? Muumini yote bilmuumina kwa raufu tena rahimu.
Ukijikuta we muumini lakini kwa waumini wenzako sio raufu, sio rahim, we si muumini. Lakini muumini siku zote kwa waumini wenzake ni mpole, tena ana huruma nao. Lakini kwa wasiokuwa waumini, sifa za mtume huyo na waumini anasema aizzatin ala alkafirina, eh? Kwa lugha ya leo utasema gaidi kweli kweli kwa makafiri, ni gaidi kwa makafiri. Yani kwa kafiri mtume hana huruma hata ndogo, lakini kwa waumini hakuna mtu mpole kuliko yeye. Tena bil muraufu rahim. Naam, lakad jaakum rasulu, amekujieni mtume, min anfusikum, atokana na nyinyi wenyewe, azizun alaihi, yanamuuma sana juu yake, ma yale ambayo anitum, yanayokuumeni nyinyi, yani shida zenu zinamuuma kweli kweli. Harisun alaikum, anapupa juu yenu la kukuelekezeni kuliko kuwa sawa. Bilmuminina, kwa waumini, raufur rahim, yeye ni mpole na mwenye huruma. Fa in tawallau, mkikataa kumfuata huyo, fakul Muhammadi, waambie hivi, hasbi Allah, mimi atanilinda Mwenyezi Mungu. Hasbi Allah, waambie ananitosha Allah kunihifadhi. Fanyeni mambo yenu mnofanya. La ilaha illa huwa, hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki ila yeye. Alaihi tawakkaltu, kwake yeye mimi ndiyo nategemea. Wa huwa rabbu al-arshi al-azim, na yeye ni mola wa arshi tukufu. Fa in tawallau, wakikataa kukufuata Muhammadi hao, fakul, waambie hivi, hasbi Allahu, ananitosha Allah kunihifadhi na shari zenu. La ilaha illa huwa, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye. Alaihi tawakkaltu, kwake yeye Allah ndio nategemea. Wa huwa rabbul arshil azim, na yeye ndiye mola wa arshi tukufu. Lakad jaakum ya mashara al-arab, amekujieni enye makundi ya Waarabu, rasulun min jinsikum, mtume atokana na jinsia yenu. Fahuwa arabiyu mithlukum, ni muarabu kama nyinyi. Shakun alaihi, inampa mashaka juu yake, ma yashuku alaikum, yale yanayokupeni mashaka na yampa mashaka hivyo hivyo. Shadidatun raghbatahu, zimezidi hamu zake raghba zake, fi hidayatikum, katika kukuongozeni nyinyi. Walinayatu bikum, na kukushughulikieni hapo anapopasana kushughulikieni. Wa huwa bilmuminina khassa, na yeye kwa waumini makhsusi, hasa kwa waumini pekee. Kathirul atfi, ni mwingi wa upole wa rahma na huruma. Fa in a'radu anka, wakikupuuza we Muhammadi, walam yu'minu bima ji'ta bihi, na wakawa hawakuamini uliyokuja nayo, fakul lahum, waambie hivi, ayuha rasulu, ewe mtume, yakfini lahu, atanilinda Allah mimi, alladhi, Allah ambaye maabudu bihaqi siwa, la maabudu bihaqi, hakuna wa kuabudiwa kwa haki siwahu, asiyekuwa yeye. Alaihi wahdahu, yeye peke yake, i'tamadtu, ndiko ninakotegemea. Wa huwa subhanahu, na yeye alitakasika, rabbul arshil azim, ndiyo mola wa arshi tukufu. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi tusoma, kwanza kabisa ujubu ibtidai alqitali bil aqrabi, aya zinatuonyesha uwajibu wa kuanza vita bil aqrabi min alkufari, kuanza vita na wale makafiri wa karibu. Idha tasaat rak'atul islam, pale ikiwa Uislamu umetanuka tayari una nguvu, basi pambaneni na wale kafiri wa karibu yenu. Wadaat ilai haja, na ikawa ipo haja ya kupambana, pambaneni na wale wa karibu yenu kwanza. Pili, bayanu hali almunafiqina, aya zimekuja kutuwekea wazi hali ya wanafiki. Hina nuzulu alqur'ani alaihim, pale inaposhuka Qur'ani juu yao. Wa hiya taraqubi walitrabi, ndio eh? Na aya hizo au Qur'ani hiyo ikaja katika hali ambayo tarakubi imekuja kuwachunguza wao, watirabi, wanakuwa na hali ya kuyumbayumba, hawako sawa. Ndio hiyo anakaa mtu anatafuta pala pa kupenya, ndio hali yake ilivyo. Tatu, bayani rahmatun nabii sallallahu alaihi wasallam, Aya zimekuja kuweka wazi na kubainisha rehma na hurma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bil mu'minina, kwa waumini, wa hirsihi alaihim, na pupa alilonalo la kuwaongoza kuwapeleka katika haki na kwenye uongofu wao. Nne, fil ayati, katika aya hizi dalilu zinafahamisha au zinaonyesha dalili ala anna al-imana, ya kwamba imani yazidu wa yankusu, ina tabia ya kuongezeka na kupungua. Wa annahu, ya kwamba yambaghi lilmu'min, inatakikana kwa muumini an yatafakada imanahu, aitafute imani yake, tena wayataahadahu, aifuatilie, wayanmihi, na aikuze. Aitafute kwanza, yatafakada imani yake aitafute, ni kitu cha kuchumwa hicho, hakiji bure bure tu. Lakini ukishakuitafuta, wayataahadahu, aishughulikie, fayujaddiduhu, aifanyie repair kila siku, imani aifanyie repair, wayanmihi, na aikuze. Afanye hivyo kwa malengo gani? Liyakuna daiman fi suudi, ili awe daima siku zote, awe katika suudi, awe katika kupanda juu, asiwe mwenye kuporomoka chini. Lazima uitafute, uifuatilie, uijadidi imani yako hapo kwa ajili ya wewe siku zote uwe unapanda, usishuke. Inshallah, wallahu alam. Sura imeisha, tusimame hapo. Kama kuna maswali tuulize inshallah. Hamna, inaonekana inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil